Misungwi oye! Ndugu zangu wa Usagara na ndugu zangu wa Misungwi, kwanza ninawashukuru kwa mapokezi haya makubwa sana. Asanteni sana, asanteni sana. Nimemwona na rafiki yangu mdogo wangu Kitwanga aliohe na anonke. Safi sana. Misungwi oye! Kitwanga oye! Mnyeti oye! Ndugu zangu, historia yangu pia imeanzia hapa. Inawezekana watu wa Misungwi na Usagara msifahamu. Nataka niwaeleze sasa. Babu yangu witanagwa na nyomberina witanagwa Mariko Nyahinga mwana ng'ombe Bulaya, na pale Nyasubi yeye alikuwa katekista wande yangu pale Nyasubi ndipo alikuwa anafundisha pale kwenye kakigango, na pale kuna kaburi za shangazi zangu. Ukibyara goku umariko wajikirwa ng'ombe, kijiji cha ng'ombe pale kinaitwaje? Uronanja kuyombo mweno hinki. Kwa hiyo mbigire mosa ngweno mbangi batuku bane bangi amu baba aba bangi amu batu hinkuna nakatimu kutore Misungwi noka tora nguge manere ruru. Kwa hiyo Misungwi na Usagara ninawapenda sana. Ulotera mkatoro cha ogeki hokaya ya mwana muyanta omwene yo baba wane ungikuru maremu mwana yo Joyce wali mayundo wererwa ruru urunozunguka kila hene. Kwa hiyo ninachowaambia, mimi niko nyumbani. Ninawashukuru sana watu wa Misungwi, mmepitisha mbunge bila kupingwa, mmepitisha madiwani bila kupingwa, hongereni sana. Nimebaki mimi tu kwa sababu hamnipendi, hamjanipitisha bila kupingwa. Wangapi mtanipitisha bila kupingwa? Asanteni sana. Miradi imeshaanza. Na bahati nzuri mimi nataka niwaeleze tu ukweli. Mlikuwa na mbunge hapa Mheshimiwa Kitwanga. Alikuwa ananisumbua. Alikuwa ananisumbua sana baadhi ya miradi. Nataka niwaeleze tu. Ni lazima tujue historia ilikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Uchaguzi wangu washirire na Mnyeti atakuwa mbunge. Mnyeti oye! Wangapi mnampenda Mnyeti? Safi sana. Nene butuku turunu buchoba. Lakini nataka kueleza katika mipango ambayo imefanyika hapa ni mingi. Hata hili barabara halikuwepo. Katika kipindi cha miaka 5 tulilifanya. Na aliyenisumbua ni Kitwanga. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tulikuwa tunaweka jiwe la msingi pale, akanikolombe ile moyo. Na ndio maana nataka niyazungumze haya, kwa sababu bahati nzuri katika kazi zetu huwa sio za maisha. Palikuwa na Nyerere akamaliza muda wake, akaja Mwinyi akamaliza miaka yake 10, akaja Mkapa akamaliza miaka yake 10, akaja Kikwete miaka yake 10. Na mimi mkinipitisha hapa imebaki miaka 5 tu, watakuja na wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna mradi hapa wa maji. Mradi ni mkubwa wa maji ambao utagharimu bilioni 12, ambao utanufaisha watu zaidi ya 64,000. Lakini hapa pia mradi wa maji utatoka Ihelewe, Mbarika, Ngaya, Matale, Manawa, Misasi kwa gharama ya bilioni 12.396.
Usagara oye! Misungwi oye! Kwa hiyo nataka kuwaeleza swala la maji lipo. Tumeanza pia kutekeleza mradi mkubwa wa maji kutoka Mwanza wenye thamani ya shilingi bilioni 77. Kuhusu elimu, serikali imeleta shilingi bilioni 6.66 kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo. Tumejenga shule za sekondari 3 na za msingi 2, nyumba na madarasa 215 na maabara 15. Kwenye miaka mitano iliyopita tumepanga kuendeleza na kuboresha elimu yetu na wanafunzi wetu wataendelea kusoma bure. Kuhusu afya, tumefanya upanuzi wa hospitali ya wilaya kwa kujenga wodi ya wazazi na kufanya upanuzi wa vituo vya afya Koromije na Mbarika. Kuhusu umeme, tumefikisha umeme kwenye vijiji 54, vimebaki vijiji 42. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wananchi wa Usagara na Misungwi, tumeanza vizuri. Naomba mtuamini, naomba muendelee kuiamini CCM, na hasa mnaona kazi nyingine ambayo inafanyika hapo Kigongo Busisi. Tunatengeneza daraja ambalo halijawahi kuonekana Tanzania na Afrika Mashariki nzima, daraja la kilomita 3.2. Bali bangi bali chikolo tagete gari aona, ninawaambia zitapita. Sasa msiache mkanichagua yakaja mengine yakayafuta haya mamiradi, kwa sababu gharama ya daraja hili ni bilioni 699. Bilioni 700 tunaziweka hapa. Ninachowaomba ndugu zangu wa Usagara na Misungwi, endeleeni kushikamana, muwe wamoja. Haya mambo ya siasa yaliyokuwa yanawatenganisha myaache. Na bahati nzuri hata ndoa ya Mnyeti aliyeiandaa ni Kitwanga, ndio Mbabulendi Kitwa Mnyeti. Nasema uongo? Mpe mike aseme kabisa ndoa aliyeiandaa alikuwa ni nani? Nataka niwaeleze.
Mheshimiwa Rais, ni kweli kama ulivyosema, ndoa yangu aliandaa mzee Kitwanga, na mheshimu sana na mpenda sana siku zote.
Haya, nafikiri mmenielewa ndugu zangu. Kwa hiyo nampongeza Mnyeti kwa kushinda. Nawapongeza waheshimiwa madiwani. Ninafahamu kuna apili zitatokea tokea, lakini tusubiri, hilo ni kazi la tume. Lakini pia nawapongeza wananchi wa hapa, tuendelee kushikamana. Maendeleo hayana chama. Ninawaomba sana, Usagara naipenda, Misungwi ninaipenda. Ndio maana nimesimama hapa leo, nina mikutano mingi sana. Kafanyeni kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu.